After Mtaratara ameanza kuzunguka zunguka akijulikana kwa hii platform. You understand? And Diana cannot just wake up and be telling me that I should be lying low when my enemies are attacking me. Hiyo haiwezekani because Diana mwenyewe, she does not do that. Ye mwenyewe akiatakiwa hapa, she comes guns blazing. And she will come at anything and anyone who is trying to come for her. Why does Diana feel that ikifika kwa Maggy Thatcher that mimi sasa I should go and be laying low? Akasema she did it with Mtaratara. I was trying to clarify that the reason why Diana decided to settle and make peace with Mtaratara. First of all, number one, she made peace with me, and me and Mtaratara, we equally tulimsengenya, which we agree. Aya. Number two, the other reason why Diana needed to make peace with Mtaratara is because Diana probably had her own agenda. She needed to get more information from Mtaratara. You cannot just discard your enemy anyhow before upate information zenye unataka. And Diana once even told me herself that yeye mwenyewe akasema sometimes you put people close to you wakati unataka information. You understand? And so mimi ukiniuliza my own analysis as an upcoming analyzer, chekesha, she got nini close with Mtaratara not because ati now Diana is very nice, ati amedecide anataka ku make peace. No. Diana needed more info from Mtaratara on things concerning the Ochot franchise. You understand? Because there was a time Mtaratara was entangled with the Ochot franchise.
Yeah, no,
Na hakuna vile angechukua Mtaratara without she having to get full information on the Ochot franchise, which Mtaratara knows part of it.
no.
Because she was, through this, she was involved with the Ochot franchise.
Hiyo hapo hapo umepotea kidogo, but that's okay. Hapo umepotea. Anyway, it is always wise to keep your enemies closer. As you said, I agree with you. And that is wisdom. Keeping people who have already beaten you before close is very important. You get to know everything about what you need to know. Mimi ninataka kuenda. I think I don't see why there is any reason for me.
Kama unaniambia niwachane na maenemies wangu, because hata wewe uwachanangi na maenemies wako,
Ngoja Diana, usikie kila mtu venye ataongea alafu ndo uende.
Eh, wati
hata wewe uwachanangi
Tupatie Mwakio mic alafu
unasemaje Magda?
Si ungoje kila mtu aongee alafu ndo uende.
Okay, sawa.
Ah, wacha tupatie Mwakio mic. Mwakio, chukua mic.
Habari zenu.
Uko sauti iko chini sana, songa karibu na Mwakio. Mwakio, mic kwanza.
You know what? Kuna mtu amesema ati watu wananyanyaswa Kenya. Watu wengi wako Kenya wanatusi watu wako majuu kila saa. Let me tell you one thing. Unitusi, I'll keep that information even for one year or when someone will be back to Kenya and they will take actions. They will take action kwa chenye umewafanyia. So msifikiri ati mnatusiana watu mkiwa Kenya na mtu hajakutusi hata mtu akutusi back because you started it. You've been verbally abusing them. They will wait and one day they will take action. So msijidanganye. Mimi mtu tu akinitusi nitangoja tu na siku moja nitamchukulia hatua.
Oh, come on. Girl, please, uko TikTok gani?
I'm just no Magda, I'm telling you.
People also wanatukanananga, let me tell you.
No, I know.
Ridon, huyu
Okay,
People have been
anatuambia
Maggie, I
for a
nini hapa?
know. But
long time.
Wewe
Huyu
Watu
tunini,
anatuambia nini hapa?
okay, endeleeni.
wanatukanananga wakiwa majuu na Kenya
tupatie Mwakio mic.
Nilikuwa Shuka.
wanatukanana.
It's only watu wa Kenya ndio wanatukanananga.
Tupatie Mwakio mic.
Je, mtukananangi huku?
That's what I'm saying. It's dumb. Like hiyo Kenya unasema is null and void.
So let the mic go to Mwakio. Mwakio, chukua mic. Alafu sauti yako ilikuwa chini kidogo. Nini? Mwakio.
Nakwanga full time brainless. Nimekuita brainless. Hata uifiche mahali ukuje ushtaki next year.
Tupatie Mwakio mic, Maggie. Mic to Mwakio. Mwakio.
Mnanisikia wewe? Mnanisikia?
Yeah, you're okay. Uko fiti sasa ya.
Unajua mi siwezi yako, mi sipendi kushout, mimi ni baby girl. So unajua wacheni na Hai saseni jamani, wenye ambao mko kwa comment section, wacheni niwaambie kitu kimoja. Unajua mi hata sijui nini mna solve hapa. Maggy Thatcher ashaachana na Diana. Mi hata sijui mna sugarcoat nini. Hakuna kitu mna sugarcoat hapa. Diana ashanunuliwa na Mtaratara. Na the biggest enemy wa Diana at the moment is Mtaratara. Yes. Na jioni mkuje kwa live yangu niwaambie udaku. Thank you. And I'm done.
Sasa umemaliza. Ah.
Na.
Auntie amesema nimenunuliwa.
Hebu Mwakio tuambie, mi niko na kitu ya kusema. Mwakio aseme.
Auntie, umesema nimenunuliwa.
Mwakio, hebu ongea hiyo part ya watu wa Ulaya na watu wa Kenya na kunyanyasana. Hebu tupatie hiyo input.
Wacha niwaambie watu wa Ulaya mnapendaga kutumia pesa, mnahonga mapolisi huku, mnakuja kutusumbua sisi huku tuko Kenya. Sawa, na hata mkituchukua ma fingerprints bado tutasafiri tukitaka kusafiri. So msitujaribu kutuletea. Na mkitutusi tutawatusi. Msipotutusi hatutawatusi, tutawaheshimu. Period. Haimaanishi ukiwa unaishi Ulaya ndo unitusi kwa sababu mimi naishi Kenya sina right ya kukutusi. Ukinitusi na kutusi, ukiamua kwenda mbele ni sawa. Sawa, nitatafuta lawyer wangu tuendelee na kesi venye inafaa. Na kama ni hizo mafingerprints mnafikiriaga mnatuchukua, hatuwezi safiri, tutasafiri tukitaka. Ni vile pesa hatuna. Thank you.
Don't want peace, we want violence always.
Mama Kioti, Mama Kioti alafu Nyadadi.
Oh, pole.
Maggy Thatcher, you had something to say. Nilikuwa nataka kupatia Mama Oti mic alafu Nyadadi.
Want peace. Okay. We don't want peace. We want violence in 2026. Tuna make peace.
Yaani napenda sana.
Tukifika pale tunapigana makofi, tunawekana.